Imekwaje?
Wacha bwana.
Halo Abigaili, vipi?
Yes. Yes. Salama.
Habari za Bungoma?
Kwema.
104.3 iko sawa?
Kabisa.
Mko na mtoto pamoja? Mtoto yuko na umri gani mama?
Mwaka mmoja.
Ana mwaka mmoja eh? Na babake yuko katika mwaka mgani pale Rongo University babake?
Wa mwisho.
Mwaka wa mwisho.
Fourth year.
Ana miaka mingapi babake?
24.
Na wewe?
24.
24 nyote wawili.
Or 24, 24.
Yeah.
Wewe uko shule?
Mi nilimaliza 2024.
Ushamaliza shule 2024.
Yeah.
Kwa hivyo ujauzito
University ama college?
Si nilikuwa tu huko huko university Rongo bado.
Walikuwa.
Oh.
Kwa hivyo ujauzito uliupata ukiwa na which year?
Immediately tu nilimaliza shule.
Oh, immediately alimaliza shule fourth year.
Ah.
Hadi pia alikuwa amaliza. But kuna tu venye
Sasa okay, sasa mnaishi pamoja ama kila mtu anaishi kivyake?
mi niko kwetu.
Uko kwenu nyumbani kwa babako na mamako, na yeye pia yuko kwao nyumbani.
Yeah. Tulimaliza shule wote akaenda kwao, but kuna venye alikuwa na missing marks ikabidi arudie na semester.
So anayeshughulikia mtoto ni babako na mamako ama ni yeye?
Mimi.
Ni wewe ndo unashughulikia mtoto?
Yeah.
Unamshughulikia, maybe uko na kazi tayari.
Hadi saa hii nataka kutoka.
Oh.
Okay. Sasa mpango ni gani kati ya wewe na yeye, kati yako na yeye?
Si like tu hakuna ile communication.
Mm.
Alafu nini ikifika time fulani unaona tu hapo mapicha amepiga but yeye hapost. Unaweza ona mtu amepost but amemention group.
Oh.
Sasa ukimuuliza rada anakuambia ah, it's just a photo, nothing else.
Eh.
But sasa unaona hakuna ile communication.
Na nikuulize, kama una kazi yako mamangu tayari, mbona usihame nyumbani kwenu?
Si unajipanga kwanza juu nimeipata like 3 months ago.
Oh.
Kwa hivyo hiyo kazi it's enough, unaona kwamba imetosha kukukimu wewe na mtoto wako. So kama unajua kwamba uko comfortable na kuna vile unaona kwamba mambo si mazuri kati yako na baba mtoto, mbona umemleta katika PENZI METER? Unatakaje?
Sasa like ile anaweza piga simu aulize tu mtoto ako aje, mwambie ako poa. Sasa like sikutaka kumnyima that hiyo presence yake kwa mtoto. So like
Oh. Na nikuulize, wewe na yeye bado mwapendana ama yeye amesalia kuwa baby daddy tu?
To me bado nampenda, but sasa siwezi jua kama yeye
Yes. Ah.
ako in that nini hiyo bado tunapendana ama maybe mi najipenda peke yangu, unaona.
Na nikuulize, mara ya mwisho mliongea kwa simu ilikuwa lini?
Tarehe 1 mwezi wa 3, na ilikuwa tu issues.
Issues tu.
Tarehe 1 mwezi wa 3.
So mara ya mwisho kumsikia Ryan akikwambia "I love you my baby" ilikuwa lini?
Sijui ilikuwa tarehe 25 December last year.
Ndio uliambiwa I love you.
Last year.
Yeah.
Kwa hivyo kuanzia Disemba mpaka sasa hujasikia neno I love you kutoka kwa kinywa chake. Na niulize aje? Tangu mtoto azaliwe ashamuona?
Severally tu.
Ashamuona several, ashakuja nyumbani pale.
Hapana.
Alimwona aje?
Like anaweza sema leo nakuja, niko mahali fulani, unaweza kuja tupatane.
Eh.
Kwani wazazi wako hawataki akuje nyumbani? Mbona mnapatana kisirisiri hivi? Na wewe ni mtu unajulikana kwamba uko na mtoto pale nyumbani, wazazi wanajua. Wazazi wako hawamtaki? Why do you meet secretly?
Hapana, sasa si unajua huwa namuuliza like unaweza kuja home, anasema a to meet tu mahali fulani juu kukuja nyumbani lazima nijipange.
Oh, kwa hivyo yeye ndo hataki kuja nyumbani. Iko shida, tumpige simu.
Oh, haya, acha tumtafute katika line ya simu. Shikilia simu yako hapo hapo eh.
Sawa.
Acha tumtafute Ryan.
Za kusikia tu hizo excuses.
Jamaa la Rongo.
Za kusikia excuses, sijajipanga sijui nini. Kwani you only need a shopping kwenda kuona mtoto.
Ah, sasa hana hiyo shopping.
Ah, hapo sasa ndio shida.
Hiyo shopping ndo hana. Si mwanafunzi huyu. Sasa labda huyu Abigail Amfanyie shopping.
Anajipiga piga. Afanye makekezi.
Amfanyie shopping alafu ampatie Ryan aende nayo. Kuna wanawake wengine wazuri kama hao.
Wanakupanga paka hata mahari.
Anakupanga kabisa paka mahari, eh.
Anakuambia anajua huna kitu kwa hivi sasa, mume wangu ukija nyumbani wataitisha 100.
Ndio.
Shika hii 60.
Yes.
Shikilie shikilie nayo.
Jishikilie nayo, unaingia pale na confidence. Unaregesha pesa nyumbani mali imetoka.
Yaani demu anaenda anajinunua kupitia wewe.
Yes.
Anajilipia mahari kupitia wewe.
Yes. Wako wasichana kama hao wazuri tu.
Atakuheshimu kweli?
Atakuheshimu sana tena atakupenda zaidi.
Atakuwa kila saa unakumbushwa tu. Wewe utaniambia nini na mahari yangu mimi nilijilipia?
Hao ni wachache. Sio wengi kama hao.
What are you going to tell me? Mahari yenyewe yangu mimi nilikupatia hela kunilipia mahari. What are you telling me? Are you a man really? Na ni ukweli.
Nakurudishia pesa zako mimi.
Na ni ukweli alikupatia hela ukamlipia mahari.
Nakurudishia hela zako moja kwa moja. Mbona ingii simu jamani?
Net kwenye waki.
Network, eh?
Net kwenye waki.
Unajua unaongea na Alex Mwakideu hapa na Emmanuel Mwashumbe
Okay.
kutoka Radio 47 hapa ndipo my brother.
Oh.
Umesalimiwa sana na student mwenzako amekusalimia sana, eh? Unanisikia? Halo?
Hello.
Ryan,
Yes, nakupata.
unanipata vizuri, eh?
Yeah, nakupata.
Unasomea nini pale Rongo?
Nafanya communication and public relations.
Wow.
Communications and public relations.
Public relations. Oh, tunamhitaji huyo.
Yeah. Yeah.
We tunakuhitaji katika industry wewe.
Oh, tunamhitaji. Tunamhitaji katika soko.
Soko linakuhitaji bwana.
Yeah.
Maana nakuhitaji, unajua katika
I'm looking forward towards that.
maana unajua tena katika communication una fit in katika media industry. You fit in very well, my brother. Ushawahi kufikiria maybe kuingia katika media industry?
Yeah, nimekuwa na nini? I have plans za to join one of the media industries.
Na nini? You want to be a reporter, you want to be a radio presenter, you want to be a news anchor. Unataka kufanya nini?
Basically kuwa host.
Kuwa host wa radio ama TV?
Like any of them yenye itajipa tu.
Any can do.
Internship ushapata tayari internship?
Bado sijapata.
Na ukipata internship Nairobi utakuja?
Nitafika.
Utafika?
Nitafika.
Una prefer Kiswahili ama una prefer Kiingereza?
Nitafika. Kiswahili, like kwetu mixed. Isikue like specific.
Mixed tu pale, eh?
Yeah.
Sawa sawa. Na umeoa lakini?
Bado.
Hajaoa bado. Hauna mtoto mdogo, mtoto mdogo huyu.
Hauna wife, hauna demu?
Bado ndio niko nini? Niko harakati za kunini? Za kupanga maisha.
Huyu hana bibi, huyu hana bibi, hana demu na hata hana watoto. Huyu ni mtoto mdogo huyu.
Bado ndio katika harakati za kupanga.
Katika sasa ni mwanafunzi atakuwaje na bibi, atakuwaje na demu?
Kuna watu.
Maybe demu, maybe demu. Lakini bibi na watoto hana huyu.
Or maybe demu tu wa kupush time.
Wa kupush time tu, lakini bibi na watoto hana. Ama aje, si ndio?
Hivyo tu.
Hana bibi, hauna bibi na hauna mtoto, si ndio?
Sina.
Lakini demu uko naye.
Niko naye.
Demu uko naye hapo hapo Rongo University.
Ako tu hapa Rongo University.
Yuko naye pale demu wake Rongo University.
Mpatie simu tumsalimie basi.
Yes?
Mpatie simu tumsalimie kidogo.
Kumsalimia demu yangu ama?
Kwa simu uko karibu naye?
Hapana.
Oh, yuko wapi?
Ametoka.
Kwa sasa sijui ako wapi specifically.
Oh, ametoka.
Ametoka nawe. Sikuwa tutakuwa nafuatana nawe Alex bwana.
Kwani ukae naye kwa hostel pale?
Kukaa naye saa hii ni ngumu kidogo.
Oh, hali hairuhusu.
Kila mtu ajipange.
Hali haiwezi tu.
So yeye yuko hostel yake, wewe uko hostel yako. Hebu shikilia simu yako kidogo usikate mtu wangu, eh?
Sawa sawa.
Shikilia hapo hapo.
Kila mtu ajipange kivyake.
Acha tupate vidokezo kwanza, turudi kwake mtu wangu wa nguvu anaitwa Ryan kutoka Rongo University.
Pigo tena zaidi. Aha. Nataka nishikishe knee down hivyo. Tumalizane naye kwanza.
Tumalizane na Ryan. Ryan.
Tumalizane na Ryan.
Yes.
Sasa unamaliza lini?
April.
April.
30th April.
Kwa hivyo next month hiyo.
Yeah.
So April, si unaona hii namba tumekupigia nayo?
Yeah.
Ukimaliza hivi basi utext pale utuambie nimemaliza Rongo University. Alafu tutakupanga vizuri my brother.
Mimi nikukupatia tu warning kwamba ino industry iko na maplayer wengi, kuna mademu wengi, majamaa wengi, ukija Nairobi kutongozana kwingi na inaweza kuharibu kazi yako. Ndio maana nikawa nakuuliza umeoa ama uko in a serious relationship, ndio utulie. Ukikuja hapa, mimi nimekuwa kwa industry miaka mingi. So lazima utulie na ufocus. So kama una demu tulia, kama hauna pia tulia. Umeelewa?
So kwa ufupi nikimpata na hiyo advice yako, cha kwanza hajaoa, hana mtoto, Kwa hivyo atakikuja Nairobi hana pressure.
ndio ndio, hajaoa, hana mtoto. Ndio lakini ana demu,
my brother, si ndio my brother?
Yeah, hivyo tu.
Hujaoa, hauna mtoto, lakini uko na demu.
Yeah.
Demu mwenyewe pia mko naye hapo university sahi.
Yeah.
Demu aina gani? Ni mtu ambaye unampenda au unamwona tu anakuenjoy tu yani?
Is it serious?
Is it serious? Is it a serious thing?
Yeah, it's a serious thing.
Mmekaa naye for how long?
Sahi almost 2 years.
2 years. What's a beautiful name?
Anaitwa Viola.
Anaitwa Viola. Demu wake anaitwa Viola.
Viola. Si Viola huwa. Oh, Viola.
Yeah.
Okay.
Haya, haizuru maji ya kunde kuliko ya malimao eh? Viola tuko naye katika laini ya simu hapa. Viola.
Yes.
Ongea na boyfriend yako.
Ryan.
Yes.
Ni Abi.
Eh, jaje.
Sawa tu.
Ah,
Ni poa. Hey.
Ongea Ryan, ongea na Viola. Huyu ni Viola?
Mimi si Viola.
Ngoja, tulia. Ryan. Ryan, huyu ni Viola?
Ah, bana.
Huyu si Viola, huyu ni nani?
Abi.
Abi ni nani wako? Ryan, wacha mambo wa ni nyimbo. Huyu ni nani wako? Abi ni nani wako? Nani wako Abi? Ryan.
Hapo sasa ni ngumu kwa gaji eh.
No, Viola ni demu wako.
Ryan anampenda Viola. Ryan anampenda Viola. Abi nani wako Ryan? Halo?
Oh.
Eh? Abi nani wako?
Let me say oh.
Nani wako?
We had a common thing together.
Oh, you had a common thing together.
ni Past, ni kitu imeisha, si ndio? Ni kitu ya zamani. Eh?
Imekuwa I flow vizuri so yeah.
Kwa hivyo kwa ufupi si mtu wako. Kwa ufupi si mtu wako. Abigail si mtu wako.
Mtu wake ni Viola.
Anataka confirm yeye mwenyewe. Abigail, is Abigail your girlfriend or not your girlfriend?
Let me say it's a bit complicated.
It's a bit complicated. Do you have a kid with Abigail?
Yeah.
You have a kid with Abigail, eh?
Mbona ulikuwa umekana pale mbele kwamba hauna mtoto jamani?
Sikukana.
Ryan, wacha nikwambie Ryan. Kitu ambacho hufai kukana maishani ni damu yako, unaelewa?
Yeah.
Damu yako usiwahi kukana maisha yako yote, umeelewa? Afadhali ukane Abigail, lakini mtoto wako sema siku zote niko na mtoto, umeelewa?
Nimekuelewa.
So, mimi nataka tumalize hii story. Kwa hivyo unamwambia Abigail humtaki, humpendi, unamchukia.
Simchukii.
Okay, kwa hivyo humtaki.
Ati simtaki, but nakwambia it's somehow complicated.
So humpendi.
Si simpendi.
Basi Abigail.
Yes.
Mambo ni mangapi mam?
Matatu.
La kwanza,
Hanipendi,
la pili,
hanitaki,
la tatu,
Hanitaki.